Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, Edo Kumwembe anakuambia kocha Miguel Gamondi anapaswa kuchukua uamuzi mgumu. Katika mechi za kimataifa ameshakariri kikosi chake katika utatu wa Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Max Nzengeli. Anasema sasa ni wakati wa Clatous Chota Chama kuanza kuingia katika kikosi hicho moja kwa moja. Edo anasema ya kwamba sidhani kama Chama atakuwa na furaha kukaa katika benchi huku Aziz akifanya masihara uwanjani. Hadi sasa Chama amekuwa akianza katika zile mechi ambazo zinaonekana hazina umuhimu sana. Mfano ni marudiano dhidi ya Vital O. Muda si mrefu atahitaji kuanza katika mechi zenye mikiki ambazo zinaamua hatima ya Yanga. Lakini hata hivyo, uwepo wa Chama uwanjani unawarahisishia sana kazi washambuliaji, kwa vile miaka yote tangu yupo Simba na hata anapokuwa na timu ya taifa ya Zambia, Chama ameamua sifa zake kuwa ni kuwatengenezea mabao wenzake. Hayo ni maoni ya legend Edo Kumwembe kuhusiana na nafasi ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi hicho, kuhusiana na namna ambavyo kocha Miguel Gamondi anamtumia Clatous Chota Chama. Edo anaona ni kana kwamba bado apewi nafasi ile ambayo anastahili kupewa ili aweze kuwapa wananchi kile ambacho anaweza yeye kuwapa. Wewe ni maoni yako, unaona vipi kutokana na hiki ambacho amekizungumza Edo Kumwembe? Tuandikie comment yako hapo chini, lakini nikiendelea kukumbusha ya kwamba afisa habari wa Yanga amewakaribisha wachezaji wa Azam Jibril Sillah pamoja na Feisal Salum kwa kuwaambia tajiri GSM amesikia nia ya Jibril kutamani kuja kucheza na Yanga, na pia sisi wao wananchi wameshamsamehe Feisal Salum. Na akaendelea kusema kuwa pia ni wakaribishi hawa wachezaji Jumamosi New Amaan Complex kuja kutazama mchezo wetu dhidi ya CBE. Gharama za hotel na ndege ni juu yetu, wao kazi yao ni kutoroka kule Mbande. Haya maneno yamekuja baada ya Jibril Sillah pamoja na Feisal Salum kuonyesha nia ya wazi kwamba wako tayari kuchezea klabu ya Young Africans. Wewe vipi, unatamani kuona mastaa hawa wawili wakijiunga na kikosi hicho cha ushindi, kujiunga na mabingwa wa nchi, kujiunga na wananchi Young Africans, au waendelee kusalia kuitumikia Azam FC kule Chamazi? Mimi ni Justa Julius, wakati unaendelea kunisikiliza nenda PMBet kaokote magari kwenye slot za kasino kwa kuanzia shilingi 500 tu, alafu vitu vingine vyote vinabakia historia. Website ni www.pmbet.co.tz.